Mwĩai ni museo mavinda onthe mulembe. Oh, mnajua hiyo pia? Asante sana. Kwanza nilete rambirambi zangu kwa rafiki yangu James Matiki na familia yote ya mzee Matiki kumpoteza mama Dorcas. Mama sikumjua vizuri sana, lakini nimejua kijana wake huyu Matiki. James nimemjua kama msaidizi wa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi najua ya kwamba wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kupata a personal assistant ambaye ni mwaminifu, ambaye ako very professional kama Matiki, it means he was well raised. Alilelewa kwa makono ya mama Dorcas vizuri, na ndio sababu amekuwa mwaminifu na amekuwa performer akiwa na His Excellency, akiwa Vice President. Nimesikia mkimuita ya kwamba yeye ni PA tu wa Mheshimiwa Kalonzo, na mimi nimekuwa namjua hivyo, na sababu ya urafiki wangu na Mheshimiwa Kalonzo tumekuwa marafiki wa karibu naye pia, sababu pale Kalonzo wako, Matiki yako hapo, iwe Kenya, iwe Amerika, iwe Europe, tukitembea Matiki na Kalonzo ni kiguu na njia. Na huo urafiki hadi leo sikujua ilikuwa tu ni upendo wa urafiki. Sikujua huyu jamaa pia is my son-in-law. Sasa nimeona ndugu yangu Manyonge hapa, mimi nashangaa anafanya nini hapa. Kumbe huyu Matiki aliiba msichana wetu kutoka huko kwetu, na leo ndio nimegundua kumbe ni wapi alimpata. Kumbe alikuwa kwa ofisi ya my friend akiwa akifanya pupillage yake huko na training ya kuwa wakili, na huyu Matiki took advantage of his office. In fact, Your Excellency, I must say this is abuse of office. Sababu alinyemelea msichana wetu na akanyakua akamleta all this way. Lakini ni furaha kubwa sana kuona sasa, kando na urafiki sasa, najua sasa James is my son-in-law, sababu Manyonge huyu ni ndugu yangu. Sisi huko kwetu hatuna mambo ya ukazi, sisi ni mandugu. Sasa Matiki, ukiongea na mimi kutoka leo unipe heshima kidogo. Because now I'm not just your friend, I'm also your father-in-law. But I say pole to you, my son-in-law, my friend, for losing your mother. Mama ndio mpendwa wa wapendwa wote. Kuna ile sabuni wakifanya advertisement inaitwa Geisha, wanasema Geisha lasts longer and longer like a mother's love. Because a mother's love never ends, however old you are. So kumpoteza ni uchungu mkubwa, and we're here to condole with you na kusema pole. Lakini vile vile tunataka tuambie watu wa area hii ya kwamba mama ameenda, lakini mtulindie huyu kijana James. Kule mbele tunaenda, mumchunge vizuri sababu atawachunga. Na nishukuru uongozi wa sababu wameshika huyu Kalonzo sawa sawa kabisa. Starting with the three governors wa Ukambani. Mimi nimekuwa naongea na rafiki yangu Governor Malombe hapa. Anasema kuna watu walikuja kulaunch miradi hapa, ati wakajaribu kuforce yeye aseme two term. Akakataa hiyo maneno. Makofi kwa Malombe huyo. Sababu yeye ni one. Nimekuwa na Junior wa Makueni ni one. Governor Wavinya Machakos ni one. Senator Wambua Kitui ni one. Senator Maanzo wa Makueni ni one. Senator Kavindu Machakos ni one. Na hawa waheshimiwa wabunge wa Wiper, I must thank all of you for standing firmly behind His Excellency Kalonzo Musyoka. Na mimi ndio sababu nasema mchunge huyu mtoto wa Mama Dorcas, sababu hata kuwa tu PA, mkishika Kalonzo sawa sawa, huenda akawa the chief of staff of the sixth president of the Republic of Kenya. Sasa watu wakitoka pande hii ya Kyuso wakisikia wako kwa gate, ni simu tu na wasema hiyo gate ifunguliwe mara. Sasa mshike sawa sawa, tuko pamoja. Sitaki niseme mengi, lakini niseme ya kwamba watu wa Ukambani, mama anaenda, alianza siasa na Kalonzo. Nimeona hapa waheshimiwa councillors ambao walikuwa na Mheshimiwa Kalonzo miaka ya 1988, wametembea safari na huyu Kalonzo over 30 years, almost 40 years. Nataka niwahakikishie, nikihakikishia mama akiondoka ya kwamba sisi katika United Opposition tumeamua tunaenda kushikana hadi tumtoe William Ruto. Jana tumekuwa na mkutano wa all of the principals na tumesema we will stay united to the end until Kasongo asonge arudi Sugoi. La pili, tumekubaliana ya kwamba tunaenda kuungana na tutoe mmoja wetu a joint presidential candidate mwaka ujao. Kasongo akuwe one, ama nyinyi mnataka aende tu term? Muko mnaumia kama Wakenya wengine? Christmas hii familia nyingi hawakuwa na Christmas, iko njaa Kenya, kweli si kweli? Ama huku Ukambani mko sawa? Leo tunapoongea over 800,000 watoto wa Kenya hawajui wataenda shuleni vipi. Sasa huyu Kasongo anasema ati sisi upinzani hatuna plan, ati hatuna akili, lakini imeonekana wazi the mess in the education sector, the crisis in the education sector hivi sasa inaonekana ya kwamba whatever plan William Ruto had is not working. Kama over 800,000 children wanaweza kuwa wako nyumbani hawajaingia kwa shule, na anatuma machifu. Wewe chief akikuja kwako umelala njaa, hauna pesa, atakulazimisha achukue mtoto? Tumesema vile wenzangu wamesema hapa, kama unatuma machifu kwa maboma wachukue watoto, basi watume na school fees, ndio? Watume na uniforms, ndio? Sababu inawezekana sisi kuhakikisha there is free education kwa watoto wetu kwa masomo ya msingi na vile vile ya secondary. So hapo ndio tuko sasa, tunasema what you are talking about us not having a plan, ati Kalonzo 40 years, mtu wa 40 years. Umesikia akiongea hivyo? Ile lugha alikuwa anasema juu ya baba, selling Raila phobia, yule mzee wa vitendawili, yule mzee mganga. Sasa hiyo lack of respect ameanza kuleta kwa Kalonzo, ameanza kusema huyo mtu wa 40 years, mtu wa 40. Leo nataka niambie Bwana Kasongo, yes, huyu Kalonzo could have been in politics for 40 years, but it is 40 years of integrity. Ukiangalia record yake ni 40 years of a clean record in public service. Hana ufisadi kwa mikono yake. It's 40 years of fighting for the rule of law. Hana damu ya binadamu kwa mikono yake. Na ukiangalia Mwai Kibaki, who was the president, Kalonzo huyu akiwa makamu wake. Kibaki pia akianza 1963 hadi 2003 tumchague kuwa rais, alikuwa hapo for 40 years. Ndio akaja akawa rais for 10 years. His total public service record was 50 years. So there's nothing wrong with someone being in politics for 40 years, but there's everything wrong if you've been in public service and you have a record of theft, record ya kumwaga damu, record ya kupora mali ya umma na record ya kashfa mbalimbali. So a clean record Kibaki alikuwa nayo 40 years. Ukiangalia record yake inafanana na ya nani? 40 years of a clean record in public service. So tunaenda next year. Nataka niombe Wakenya wenzangu, wakiwemo Wakenya wa huku Ukambani, ya kwamba next year for us to change this country, integrity must be on the ballot. Lazima tuwe na viongozi wasafi, wasio wao wanaojitakia. Ukipata nafasi, the first thing you do Is kupeleka kila kitu kwako to enrich yourself at the expense of other Kenyans. So what you think is a weakness of Kalonzo, Biblia inasema in your weakness therein lies your strength. Kenyans want clean leaders who will be selfless, who will serve all Kenyans equally. Na mimi naona hiyo ndio team we are assembling for next year. Mko tayari tutembee pamoja jamani? Mko tayari tutembee pamoja? Na sisi tunataka tuseme watu wote wapewe nafasi kuuza sera zao. Watu wa one term wakija Ukambani, mwakaribishe, msikize sera zetu. Watu wa two term wakija Ukambani, mwasikize sera zao. Ile hatutaki is a level of intolerance. Eti Bwana Gachagua akitaka kuongea na watu wa Northern Kenya, all media practitioners in the north wanaambiwa wa withdraw that platform. Eti Gachagua asisikizwe na watu wa Northern Kenya. Huo ni ungwana kweli jamani? Sisi twasema let everyone be free to sell their policies, to go to every corner of Kenya, to every county, wauze sera zao. Kama sera za Gachagua hazipendezi watu wa Northern Kenya, wamsikize, wamwambie wewe uende na sera zako. Kama Gachagua anasema ukweli ya kwamba the fruits of devolution are not being felt in Northern Kenya because of corruption, let us say that time has come for us to have that conversation. Kweli si kweli? Lakini hamwezi tumika watu wa media ya kwamba ninyi ndio mna curtail that freedom of expression and the right to information. Bunge limetekwa nyara. Pale tumefika sasa, the free media is the only way. Naomba media wetu wawe in the north, in the south, in the east or the west or at the coast. Do not allow yourselves to be captured so that we enhance our democracy through free media. So hilo ndio jambo nataka niwaachie hapo, niseme tuko pamoja. Niambie watu wangu ambao wametoka kule Western ya kwamba ile safari ambayo Muliro walitembea na Wamalwa wakatembea na Kibaki na huyu Kalonzo na Ngilu, mnakumbuka 202? Nataka mama akienda kule, sisi Waluhya tunapenda kutuma salamu kabisa. Mtanipa ruhusa nitume mama? Mama Dorcas, ukifika huko salimia ndugu yangu Wamalwa kijana, mwambie tulikuwa hapa na ndugu yangu Manyonge. Na msalimu pia Mwai Kibaki, msalimu Masinde Muliro na wale wote walienda mbele, waambie ile safari mlianza wewe na Kalonzo 40 years ago, ya kwamba ile safari tulitembea na Kibaki na Wamalwa 202 na huyu Kalonzo tukaunda serikali. Hiyo safari tumeanza na tunakamilisha 2027. Kasongo aende nyumbani one, aende one. Asante, Mungu awabariki.
Asante, Mheshimiwa Malili.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩnĩsĩ masaa nĩmaendie, Bishop nĩsĩ aangie kwambĩa twĩkĩa pressure. Na nũndũ anene maitũ nĩmaneena, nendaa kũnenge ambunge kana ĩthĩ makethania. Ĩla tũnokie vaa mũsyĩ kwa Matiki, tũnakwatanie na chairman wa family kana ũmũnthĩ tũikakũna siasa. Andũ ala tũnengete, tũnanengie mwanya maneene siasa no His Excellency Mheshimiwa Kalonzo na Eugene na governor. Kwa kĩtumi kĩu nyie ndiũ qualify kũneena siasa, ĩndĩ nasya James na family, nĩnaĩ nenyu vaa, na namũnenge pole syakwa, kwa kĩtumi kĩu ndikwĩsyokea. Kĩla ndonya kwasya no kĩmwe, Your Excellency, ithyĩ ala twĩvangĩte kũ support, nĩnĩie andũ kana